Hello watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibu katika kipindi chetu cha Sauti ya Faraja. Na kukumbusha usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare hii video kwa wengine ili kila mtu aweze kujifunza haya maneno ya faraja, sauti ya faraja kutoka kwangu. Leo naongelea kuhusu marafiki. Kwenye maisha yetu tunakutana mara nyingi sana na marafiki mbalimbali, lakini ndugu, marafiki wapo wa aina nyingi na mbalimbali katika maisha yetu. Kuna marafiki wengine ambao wanakuja wanakuwa wao ni controller kwa ajili ya kutucontrol sisi kwenye maisha yetu. Kila unachokifanya lazima atake kucontrol, akuambie fanya hivi, usifanye vile, fanya hivi, usifanye vile. Ukimbishia, hapo ndipo ugomvi unapoanza na mafarakano yanakuja kutoka kwao. Kwa hiyo, mtu wa Mungu, unapopata rafiki, hebu mchunguze. Ukiona kama nia yake ndio hiyo ya kucontrol, kuwa makini naye, fanya anavyokuelekeza, lakini asicontrol katika kila kitu kwenye maisha yako. Wewe pia una uwezo na una maamuzi ya kufanya vile ambavyo unapenda wewe katika maisha yako. Na kuna marafiki wengine wanakuja kwenye maisha yetu kwa kama advisor, kwa ajili ya kutu advise mambo mbalimbali katika maisha yetu. Sometimes unakutana na situation ambayo inakuwa ni ngumu, inakuwa ni shida kwako, hauwezi hata kudadavua, hauwezi hata kufanya nini. Lakini wao wako pale kwa ajili ya kutuadvise, kutushauri, kutupa njia, kutuelekeza ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukimpata rafiki kama huyu advisor, usimwache. Mara zote penda kuwa naye, muombe ushauri, akushauri, kwa maana yeye ameletwa kwako kwa ajili ya kukuelekeza wewe, kukuadvise katika mambo mbalimbali katika maisha yako. Mtu wa Mungu. Na aina ya tatu ya rafiki ni kuna wale marafiki madestroyer, wamekuja kwetu kwa ajili ya kutuharibia. Mtu wa Mungu, hawa ndio wapo na mara nyingi sana wapo katika maisha yetu, wako katika kutuharibia. Akiona kuna kitu kizuri unachokifanya, yeye apendezani nacho, mara nyingi atakuja akikuelekeza vitu ili tu upate kuharibikiwa. Kuharibikiwa kwako, yeye ndo kunakuwa faida yake, yeye ndo kunakuwa furaha kwake, na anafurahi sana sana pale unapoharibikiwa. Sasa mtu wa Mungu, hizi aina tatu za marafiki nilizozitaja ni zipo mara nyingi sana kwenye maisha yetu. Wanakuja kutucontrol, wanakuja kutuadvise na wanakuja kutudestroy. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiache sana kukaa katika tafakari, ukitafakari, ukiwaza ni jinsi gani utaweza kupambana ukikutana na rafiki yule destroyer, ukikutana na rafiki yule ambaye yeye yupo kucontrol tu. Mtu wa Mungu, muombe sana Mungu, mlilie upate marafiki wengi wale wanaokuadvise vitu vizuri, wanaokupa ushauri wa mambo mazuri, wanaopenda mafanikio yako, wanaofurahi pamoja nao, wanaolia pamoja nawe. Lakini ukipata hawa wa controller na destroyer, inakuwa ni shida sana. Na mara nyingi sana watu wamepotea, mara nyingi sana watu wameenda kusiko kutokana na kuwa na marafiki hawa ambao wapo pale katika kutu control, katika kutu destroy. Mtu wa Mungu, sauti ya faraja hii ya leo uliyopata kuisikia ikapate kuwa chachu katika maisha yako, ikapate kuwa mwanga katika maisha yako, ikapate sasa kukupa nguvu ya kuweza kufanya utafiti. Je, huyu rafiki yangu niliye naye, je, ni yupi? Yuko kuni advice? Yuko kuni control au yuko kuni destroy? Je, huyu rafiki yangu yupo kunishauri mazuri? Yuko kuniharibia au yuko kunicontrol mimi? Utakapojua hayo, mtu wa Mungu, utaweza kuishi maisha yako vizuri sana na utaweza kujua uwe na rafiki yupi kati ya hao wote marafiki zako ulio nao. Kuna msemo mmoja unasema hivi, it's better to be alone than in a bad company. It's better to be alone than with a bad friend or controller friend or destroyer friend. Kwa Kwa hiyo mtu wa Mungu, si jambo baya kuwa peke yako. Ukiona marafiki zako wote wako wewe katika kukuletea shida, hebu jitenge nao, kaa peke yako ili uweze kufanya mambo yale ambayo mazuri yatakuletea baraka, furaha katika maisha yako. Asante sana mtu wa Mungu, ulikuwa nami Madam God Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja hapa RFK Online TV. Nakukumbusha tena, usisahau kusubscribe, comment, like na kushare hii video kwa wengine. Asanteni sana, karibuni tena, tukutane kesho.